Haya basi, viongozi wa nchi za Afrika wakiongozwa na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini wako katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kama sehemu ya ujumbe wa amani unaolenga kuanzisha juhudi za kumaliza uhasama kati ya Urusi na Ukraine. Muda mfupi uliopita nimezungumza na balozi wa zamani wa Kenya nchini Urusi, Dr. Paul Kurgat, na kwanza nimemuuliza anatathmini vipi ziara hii.
Kwanza nataka kusema ujumbe huo umefanya vizuri kwa sababu Afrika inaelewa sana madhara ya vita, na haya madhara ya vita ya Ukraine na Urusi inatusababishia madhara mengi ya kiuchumi. Kwanza tunakosa ile fertilizer, ngano, oil and gas, na tuko pia na wanafunzi kutoka Afrika katika nchi hizo mbili. Ni jambo la Afrika, ni Afrika ambayo inajaribu kuchukua nafasi yake, na pia unajua kwamba Afrika iko katika United Nations Security Council.
Kwa mtazamo wako, unadhani nini hasa kimewasukuma wapatanishi wa Afrika katika mzozo ambao ni wa Ulaya? Afrika tuna mizozo yetu, lakini kwamba wakaamua waingilie huu mzozo wa Ulaya ili kuhakikisha kwamba unapatiwa ufumbuzi.
Sasa tunaelewa kwamba kwa Kiingereza tuna kitu inaitwa globalization. Jambo likitokezea mahali fulani inaenea kote duniani. Na mambo ya uchumi niliposema hapo mbele ikizorota, tutaanza kuwa na wakimbizi wakielekea huko Ulaya, na unaelewa hali hii ya wakimbizi sasa kutoka Afrika kuelekea Ulaya. Hawa wanajaribu kuhakikisha kwamba dunia iko sawa, na vile unavyojua Urusi pia ina silaha za kinyuklia. Kama kutakuwa na mzozo ambayo utalete matumizi ya nyuklia, itaathiri dunia yote.
Katika ziara hii viongozi wa Afrika watapendekeza hatua za kujenga hali ya kuaminiana ili kuleta amani. Lakini unadhani je, Afrika ina sauti katika kutafuta suluhu la mgogoro kati ya Ukraine na Urusi?
Afrika ina sauti kwa sababu tuna wingi wa kura katika General Assembly, na tumekuwa tukichangia katika wanajeshi wa kulinda amani, na vile unajua Afrika Kusini zaidi ina uhusiano bora na Urusi, na inafanya biashara na nchi hizi mbili kwa wingi, kwa ukubwa kabisa. Kwa hivyo nafikiri watasikizwa, na kwa sababu Afrika pia haina chochote ambazo inafikiriwa kwamba ni ya ubinafsi. Kwa hivyo nchi hizi mbili zitawaangalia kwa mtazamo wa kusema hawa hawaegemei upande wowote.
Bwana Kurgat, mito imekuwa ikitolewa kutoka mataifa mbalimbali, lakini mpaka sasa vita inaendelea. Je, unadhani ni karata gani wanaweza kuitumia wajumbe wa Afrika katika kushawishi Rais Putin na Zelensky kufikia makubaliano?
Ushawishi ni mkubwa kutoka Afrika kwa sababu Afrika inaonekana haiegemei Urusi ama haiegemei Ukraine. Wale washawishi ambao wametoka sehemu zingine wameonekana kuwa wanaunga upande mmoja au mwingine. Ile kuaminiwa itakuwa juu. Itakuwa na mafanikio angalau labda hapo 50 kwa 50.
Ni balozi wa zamani wa Kenya nchini Urusi, Dr. Paul Kurgat, na kwanza kama nilivyozungumza naye hapo awali.